Sasa hivi stori kubwa ambayo inazungumzwa ni ushindi wa klabu ya Yanga ambao umekuwa na unachagizwa kwa kiasi kikubwa sana na morali ya wachezaji ambao wako nayo, na nasema mabadiliko ambayo yamefanyika ndani ya muda mfupi, na niseme ndani ya klabu ili kuweza kuleta ile impact ambayo watu na mashabiki walikuwa wakiitazama. Kwa hivyo pongezi zinaenda kwa injinia ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba Yanga inapitia mapito yote magumu na mazuri na kipindi kigumu sana ambacho imepitia. Sasa hivi ina mechi takriban tatu mfululizo, inashinda ushindi wa kishindo kwa mabao zaidi ya matatu, na unaona kabisa performance na morali ya klabu imekuwa ni kubwa zaidi na ndani ya uwanja pamoja na nje. Na hali ya kocha, ikumbukwe tu kwamba kocha alikuwa katika kipindi kigumu sana, kipindi ambapo anakabidhiwa timu na Gamondi anaondolewa, alikuwa katika kipindi kigumu ambacho mwanadamu yoyote kama si ustahamilivu wa pande zote mbili, unaweza ukasema kwamba huyu kocha hafai na vitu vingine, na watu walidai kwamba huyu kocha hawezi kufika katika msimu wa Christmas, lakini msimu wa Christmas ndio umekuwa ni msimu bora kwake na amekuwa akifanya vizuri zaidi, amekuwa akiandaa vikosi vizuri na vitu vingine, pamoja na changamoto ambazo walizipitia hapo nyuma. So kwa sasa klabu ya Yanga imejikusanyia jumla ya alama 39 ikiwa nyuma ya mnyama ambaye amejikusanyia jumla ya alama 40. Lakini baadhi ya wachambuzi wanadai kwamba isingekuwa kutetereka kwa klabu ya Yanga katika mechi dhidi ya Azam pamoja na mechi dhidi ya Tabora United, sasa hivi tungekuwa tunazungumza masuala mengine kwenye ligi yetu, na mpaka sasa hivi angekuwa anaongoza ligi kwa moto ule ambao alianza nao na moto huu ambao sasa hivi ameendelea kujiwasha tena kutoka pale alipoishia. Kwa hivyo ni mwendelezo mzuri na kila mmoja angetamani klabu yake ifike katika mafanikio ya klabu ya Yanga ambayo kwa sasa hivi inayaonyesha. Kwa hivyo wanakabiliwa na mechi za kimataifa hapo mbeleni, ingawa wanaburuza mkia kwenye kundi lao, lakini wanatia hamasa na wanaweza kufanya vizuri na wakapita kwenye lile kundi na kuelekea katika robo finali. Huku mnyama Simba naye sio mbaya, lakini anashinda ushindi wa papatu papatu goli moja, lakini ndio hivyo tena, anashinda na anaongoza ligi, na tuseme ndio mbabe kwa sasa hivi, kwa sababu timu yake ndio imeruhusu mabao machache kuliko timu yoyote ile ya ligi kuu Tanzania bara, na ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hivyo lakini hii kasi ya 4G 5G ya Yanga inaweza ikawa ina matokeo mazuri ndani ya muda mchache ambao itaendelea kama itaendelea hivi hivi. Kwa hivyo Yanga inaweza ikajikusanyia pia mabao ikajikuta imefikia mpinzani wake Simba pamoja na, lakini wengi wanaamini kwamba mechi dhidi ya Simba dhidi ya Yanga ndio itaamua nani aongoze ligi na nani awe bingwa. Kwa sasa hivi ni vigumu sana kutabiri nani atachukua ubingwa kutokana na performance ya timu zote mbili, anamaanisha Simba na Yanga. So wewe una maoni gani juu ya kiwango hiki cha Yanga? Hii ni NTV, bye bye.